Hizi nusu fainali sisi ni sehemu ya maisha yetu. Wakijiweka sawa kisaikolojia kwenye hilo, naamini kabisa kwenye mpira hakuna kinachoshindikana.
Pengine Simba kuwaondoa Jean Baleke na Moses Phiri, huoni kama wamewatoa watu muhimu sana katika safu ya ushambuliaji?
Yes, hilo lipo wazi, hilo lipo wazi kwa ambao hata hawajui nini maana mpira. Ukija kuangalia quality ya hawa wachezaji wawili waliokuja, Pa Omar Jobe pamoja na Fred Michael, ukaja kuchanganya na performance au na uwezo waliokuwa nao hawa wachezaji wawili Moses Phiri pamoja na Jean Othos Baleke, unakuja kugundua ni vitu viwili tofauti. Ni pressure ya viongozi kusikiliza sana hizi comment za mashabiki katika mitandao, kusikiliza sana hizi comment za sisi wachambuzi. Unajua sisi wachambuzi kuna muda tunaongea lakini tunakosea kwa sababu sisi ni binadamu. Kwa hiyo tunachokiongea, beba kizuri, kibaya achana nacho. Kwa hiyo ile pressure ya viongozi wa Simba ikakuta wanaingia katika huo mtego, wameingia kwenye mtego mbaya, wanatoa wachezaji wenye daraja kubwa sana. Simba Sports Club chini ya Baleke ndio Simba ambayo imecheza mechi zote nzuri ugenini. Nakumbuka mechi ya mwisho Simba anacheza vizuri ugenini against Raja Casablanca. Simba anafungwa goli 3-1 katika uwanja wa Mohamed wa tano. Goli la Simba lilifungwa na huyu huyu Baleke. Baleke ndio mchezaji wa Simba ambaye anaongoza kufanya pressing kuliko wachezaji wote. Ana mapafu ya mbwa. Anaisumbua ile back four yote ya timu pinzani. Mechi ambayo ilifanyika Marrakech, Simba anakuja kufunga goli la dakika 90. Yale mazuri yote yalofanywa na Simba alitokana na Baleke. Alikuwa anaisumbua back four yote ya Wydad ikiongozwa na yule beki wa Kisiki Jamal Alkasi. Aliweza kuivuruga. Na hawa mabeki ukiweza kuwavuruga, ina maana timu inakuwepo haifanyi build up yake vizuri. Inabidi watokee pembeni kushoto na kulia. Timu yoyote ambayo inakuwa inatokea kushoto na kulia katika build up yake, ina maana wanakuwa wanaruhusu kufanya mipira ya counter attack. Ila kiuhalisia timu yote build up yake inaanzia katikati. Kwa wale Wydad, mtu ambaye wanamtegemea kwenda kumpa mpira wanapokuwa wanatoka na timu nyuma ni yule kapteni wao Yahya Jabrane. Kwa hiyo ukivuruga ile timu katika ile mipango, ina maana unaibadilishia mfumo wao wa ushambuliaji, unaibadilishia mfumo wao kwenda kutafuta goli. Ndio kitu ambacho Simba aliweza kumdhibiti Wydad. Na sio tu Wydad. Tazama mechi ya AFL, African Football League, Simba Sports Club dhidi ya Al Ahly. Simba katika mechi ya marudiano ugenini waliwapa wakati mgumu sana National Ahly, kwa sababu Simba mfumo wao wanafanya pressing kuanzia juu. Wale watu watano wote juu wanafanya pressing kwenye ile 4-2-3-1. Wale watatu sili wanakaba. Yule mmoja ambaye anasimama Baleke anakaba. Hawa double pivot, mmoja anavuka mita 50 anaenda kwenye mita 50 ya timu pinzani anakwenda kukaba. Kwa ule mfumo uliofanya Simba ikawa inasumbua timu nyingi sana kubwa kutokana na ubora waliokuwa nao Baleke. Wakina Mohamed Hany, wakina Ali Maruru walikuwa wanapata shida kuanzisha build up kwa sababu kuna mwanaume ambaye ukikana mpira sekunde 2 amefika, aidha kafika kwenye mpira, aidha kafika katika mwili. Kwa hiyo kwa Simba kuwauza wachezaji wawili na kuleta wachezaji wenye daraja kina Pao Malijobe na kina Fred Michael, bila kupepesa maneno, bila kupepesa macho, Simba amekosea. Hii sio quality ya kuileta ndani ya Simba. Hawa sio wachezaji ambao wana deserve kuvaa jezi ya Simba. Dada, nikwambie kitu, Simba ni taasisi kubwa. Kuvaa jezi ya Simba ina maana unavaa jezi ya maisha ya Tanzania. Ile mechi ya Simba baada ya kufungwa goli la kwanza Taifa na Ali, kuna watu wamefariki. Huko Tabata nilisikia misiba zaidi ya mitatu. Yaani kuna maisha ambayo watu wanayo kwa ajili ya Simba Sports Club. Kwa hiyo unapoenda kumvisha mchezaji wa Simba Sports Club jezi, inabidi ajue kwamba anapigania maisha ya watu. Inabidi ajue kwamba kuna watu wanategemea furaha kupitia mimi. Kwa hiyo kuleta level ya watu kama kina Omar Jobe, wakina Fred Michael, naamini kabisa viongozi wa Simba kama wananisikia waliteleza. Naamini next time kwenye usajili wa dirisha kubwa ambalo ligi inakaribia kuisha, wataleta watu ambao wana thamani ya kuvaa jezi ya Simba Sports Club.
Msimu ndo hivyo unaelekea mwisho. Pengine panga la Simba likipitishwa, unatamani lipite kwa wachezaji gani?
Hapo unaletea utata bwana. Kuna baadhi ya sisi wengine marafiki zetu wachezaji ambao wapo drop, viwango vyao vimeshuka, lakini siwezi kuja kuongea hivyo mbele ya maiki, inakuwa sio fair. Ila in general kuna wachezaji wengi sana ambao inabidi wapunguzwe ndani ya Simba Sports Club kwa ajili ya kuweka upana kikosi. Ile Simba 2020-21 nilikwambia katikati Tadeo Lwanga, Jonas Mkude, Miquissone, Chama la Libwalia, mbele Chris Kope Mushimba Mugalu na kusaidia sasa sabu yake. Sabu alikuwepo Kagere, sabu alikuwa John Bocco, sabu alikuwa Francis Kachikaata, sabu alikuwepo Chikwende, sabu alikuwepo Mzamiru Yassin. Hebu ichukue hiyo Simba, afu iangalie Simba sasa hivi, taja first 11 yake, alafu ziangalie sabu zake. Ukitaja first 11 ya Simba sasa hivi, Kibu Denis, Saido Ntibazonkiza, Chama, mbele kule nasemaga yoyote. Mimi Fred Michael au Paul Malijobe yoyote ateka fresh. Katikati kwenye double pivot hapa unamkuta midfield teacher Ngoma, unamkuta na Baba Kalisali. Rudi sasa kwenye benchi. Kwenye benchi wachezaji ambao wana deserve kuingia kwenye kikosi cha kwanza cha Simba unawakuta ni wawili tu. Utamkuta Luis Jose Miquissone, utamkuta na Kanuti. Hao wengine wote waliobaki hawadeserve kuanza kwenye kikosi cha kwanza cha Simba. Nini maana yake? Maana yake hapo ndo tunasema timu ina ufinyu wa kikosi. Rudi kwa Yanga. Yanga ikianza na mfumo wao wa 4-2-3-1, Lomalisa, Kwasi Atula, katikati anakaa Nondo pamoja na Baka. Double pivot Mudathir Yahya anakaa pamoja na Aucho. Watu watatu juu, Max Nzengeli, Pacome Zouzoua, anakaa Stefano Kiazizi, anakaa na Clement Mzize. Rudi kwenye benchi. Kwenye benchi unamkuta Kennedy Msonda, unamkuta huyu Gwede, unamkuta Abakari Shwaboi, unamkuta huyu Zawadi Mauya, unamkuta huyu nani aliyetoka South Africa huyu Skudu Makudubela, unamkuta Skudu Makudubela, unakuja kumkuta huyu Faridi Musa, unakuja kumkuta kuna watu wengi sana.